Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu unanifuatilia. Leo nimekuletea njia rahisi ya kuweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila baada ya swala. Ndugu yangu Muislam, ni vizuri sana mtu ukajipangia kila baada ya swala utafanya adhkari kadhaa na utaikariri mara kadhaa au utaikariri mara 100, na ikiwa hutoweza hata mara 10. Kwa mfano, baada ya swala ya alfajiri utasema subhanallahi wa bihamdi mara 100. Na fadhila ya kusema maneno haya, fadhila zake unafutiwa madhambi hata kama mfano wa povu la bahari. Kwenye swala ya dhuhuri utasema alhamdulillah mara 100 au hata mara 10 kama hautoweza mara 100. Allah anasema mkinishukuru nitawazidishieni. Na swala ya alasiri utasema maneno haya astaghfirullah mara 100. Ndugu yangu Muislamu, hakika amepata faida kubwa sana atakayekuta katika sahifa yake imejaa istighfari nyingi, atapata nyumba ya juu peponi. Na swala ya magharibi usiache kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100. Ni kama kuwaachia huru watumwa 10. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema nikimwandikia mema 100 na kumfutia mabaya maovu 100 na ataepukwa na shetani. Na swala ya Isha utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mara 100. Kila jambo utafanikiwa biidhnillah. Na wakati wengine wa faragha uwe unasema la haula wala quwwata illa billah. Huo ndugu yangu ni utajiri mkubwa mno katika pepo. Ndugu yangu Muislamu, atakayejizoesha kutamka la ilaha illa Allah na kuifanyia kazi atakuwa ni mwenye kutamka shahada wakati wa kufa kwake. Ndugu yangu Muislamu, jitahidi kujizoesha hivyo kiasi cha wiki tu, utaona tofauti kubwa katika ulimi wako na maneno yako na katika uhai wako na riziki yako kwa idhni yake Allah Azza wa Jalla. Ndugu yangu katika imani, Uislamu ni ndugu. Basi kama ni ndugu, share video hii ili mwenzako naye apate faida ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ifanye kama ni sadaka yako. Wabillahi tawfiq. Allah ni mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.